Kiongozi wa chama cha United Democratic Cyrus Jirongo amesema muungano wa One Kenya utashirikiana tu na vyama vilivyo na maono sawa ya kudumisha umoja na ufanisi nchini.
Jirongo ambaye ni mmoja wa viongozi wa muungano wa OKA alisema majadiliano yoyote baina ya muungano huo na vyama vingine yataangazia jinsi ya kuimarisha uchumi wa taifa hili na siyo nyadhifa za uongozi.
Timothy Kipnusu anatusimulia zaidi.
Muungano wa OKA umesema kuwa utashirikiana tu na miungano ya kisiasa au vyama vilivyo na maono kama yake. Kiongozi wa chama cha UDP Cyrus Jirongo alisema kuwa majadiliano wanaopanga kufanya na muungano wa Azimio la Umoja hayatakuwa kuhusu nafasi za uongozi, lakini yatakuwa jinsi ya kuimarisha taifa hili.
We also know it is not negotiation about positions. It is negotiations about the interests of this country. We understand the situation in our country today. The desperation currently the young people of this country are going through. Unemployment.
Na wakati national platform inakuja kusemezana na mashinani, tuone kwamba lengo ni lipi, twasonga mbele namna gani, tupate sehemu yetu ya katika meza.
Wakati huo huo, viongozi huko Mombasa wa muungano wa Azimio la Umoja wamepigia debe mgombeaji wao wa urais Raila Odinga. Viongozi hao wakiongozwa na mbunge wa Mvita Abdulswamad Sharif waliwahimiza wakazi wa Mombasa kujisajili kama wapiga kura kabla ya uchaguzi ujao.
Raila Amolo Odinga ameweza kuhakikisha ya kuwa tumeweza kupata revolution ya kidemokrasia. Tunataka kuhakikisha ya kuwa Wakenya wawe na fedha mfukoni na sio kwa lugha ya ulaghai.
Niwaambie Wakenya, watu wanasema ati oh, baba Raila ni Pelek. Raila Amolo Odinga alianza siasa kabla Tangatanga haijajua siasa ni nini.
Kwingineko, James Kamau mwenye umri wa miaka 31 kutoka Murang'a ametangaza azma yake ya kuwania wadhifa wa urais. Akiongea baada ya kuzindua manifesto yake hapa Nairobi, Kamau alisema endapo atachaguliwa kuwa kiongozi wa taifa hili atakabiliana vilivyo na kero la ufisadi kwa kutangaza kwanza msamaha wa siku 100.
After the expiry of 100 days, we are going to introduce a tribunal through judiciary to look at all the expenses, at all the expenditures of all 47 counties and of all the national government for the past 50 years. We look at all those expenses, all the expenditures. We balance and see whether we can be able to recover everything they have stolen.
I want to urge all of you kindly, let us support James. Let us support Kamau because this is our fellow youth. Our first political rally will be in Murang'a. From Murang'a, we'll head to Nairobi Westlands, where Mheshimiwa Tolkien Makanga Kitisuru Ward, and from there we'll announce the next step.
Timothy Kipnusu, Dira ya Magwiji.